Katibu tawala mkoa wa Tanga Pili Mnyema ameiasa jamii kupeleka watoto njiti katika vituo vya kutolea huduma za afya, kwani wanapozaliwa na kupata matibabu kwa haraka wanaishi na kuwa na afya njema. Ameyabainisha hayo wakati wa maadhimisho ya siku ya mtoto njiti yaliyofanyika katika hospitali ya rufaa ya mkoa Bombo, ambapo amewasisitiza wazazi kuwa na jukumu la kuhakikisha mtoto njiti anakuwa chini ya uangalizi ili kupata afya bora.
Juhudi mbalimbali zinazofanywa na serikali katika kuboresha huduma za watoto wachanga, na niliona kuna wakati ukimwangalia mzazi mwenzako yani amekata tamaa, yani haamini kama mtoto wake atatoka salama, lakini wanaingia, Mungu anabariki, wanatoka salama. Ukimwona yani mpaka mtu akwambie kwamba huyu mtoto alizaliwa kabla ya wakati, ni mtoto kama watoto wengine na ana afya nzuri kuliko hata yule mtoto ambaye amezaliwa umri wa mimba ukiwa umetimia. Kwa hiyo niwatie moyo wazazi, kwa sababu hili jambo linawezekana mama na baba wakiwa pamoja. Kitengo chetu kilikuwa na uwezo wa kulaza watoto 8, lakini serikali ikafanya jitihada mbalimbali za kuboresha na sasa hizi tuna uwezo wa kulaza watoto 31. Hiyo ni hatua kubwa sana. Kuchukua fursa hii kuiasa jamii kuwa watoto njiti wakipatiwa huduma stahiki kwa wakati wanaishi na kuwa na afya njema. Tuendelee kushikamana, tufanye kazi kwa pamoja kama ambavyo serikali ya awamu ya 6 inajipambanua, kazi iendelee.
Mganga mkuu wa mkoa wa Tanga Dr. Jonathan Budenu amebainisha hospitali ambazo zinatoa huduma kwa watoto hao.
Kupata vifaa tiba kwa ajili ya watoto njiti, kuanzia hospitali ya mkoa na vingine vinane katika halmashauri zetu. Sehemu ambayo hatujapata bado ni Pangani pamoja na Kilindi, lakini wilaya Mkinga, Handeni, Handeni mji na Handeni vijijini pamoja na Korogwe mji na Korogwe mji wote wameshapata huduma hii, na Tanga jiji pia wamepata, Lushoto na Bumbuli na wao wamepata. Na vifaa hivyo nashukuru kwamba ulivigawa mwenyewe, ulivipokea na kuvigawa mwenyewe katika maeneo hayo, na vimeanza kuonyesha matokeo, na watoto amekuwa akitembelea kwenye hizo hospitali na kuwafanyia mafunzo ili kuendelea kukuza na namna ya kuwatunza na kuwaendeleza watoto hawa ambao wamezaliwa kabla ya siku.
Na kwa upande wake kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa Bombo Abdi Makange amesema watoto 10 ndio waliozaliwa na uzito mdogo.
Wanapozaliwa wanakuwa chini ya uangalizi maalum kuanzia mwezi mmoja na kuendelea kulingana na afya ya mtoto alivyozaliwa. Ndugu mgeni rasmi, mbele yako kama alivyokwisha kusema mganga mkuu wa mkoa, wako watoto njiti 10 waliozaliwa na uzito mdogo. Miongoni mwao wenye uzito chini sana, wa chini sana alikuwa na gramu 700 pamoja na walezi wao karibia 65%. Ingawa zipo jitihada mbalimbali ambazo serikali imeendelea kuzichukua kuhakikisha kwamba inakabiliana na upungufu huu, ikiwa ni pamoja na kutenga bajeti ya kuajiri kila mwaka. Kwa mfano, mwaka huu wa fedha tumebahatika kupata watumishi 35, lakini bado uhaba wetu ni mkubwa sana. Lakini hilo halitunyimi kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Wazazi nao wakatoa neno la shukrani kwa wahudumu wa afya.
Nimejifungua miezi 7, ila nimejifungua mwanangu na kilo 1.4. Mwanangu naye alikuwa ni njiti. Kiukweli nilikuwa namuogopa sababu alikuwa mdogo sana, sikuweza kuona. Na baadhi ya watu walikuwa wananitisha kwamba watoto wa hivi hawaishi, wanakufa. Kwa hiyo nilihisi kama nimempoteza mwanangu. Ila nashukuru madokta na masista walinitia moyo na alinielekeza jinsi ya kumtunza mwanangu.
Na walimhudumia vizuri. Nawashukuru sana, Mungu awabariki. Sina cha kuwalipa ila Mungu ndo atawalipa.
Mimi nilijifungua na mtoto wangu ana gramu 700, akakaa kwenye incubator mpaka alipofikia gramu 100 nikapewa, mpaka alipofika 1.5 nikapewa, nikaruhusiwa kwenda naye nyumbani. Nashukuru madaktari pamoja na manesi wamenisaidia sana na kunipa moyo mpaka mwanangu hapo alipofikia. Sasa hivi ana mwaka mmoja na miezi 4 na ana kilo 8.
Maadhimisho ya mtoto njiti duniani hufanyika kila ifikapo tarehe 17 ya mwezi wa 11 kila mwaka. Flora Maingu, Tanga Television.